So we are happy to speak to any investors, particularly from Europe. We could also do the same for fisheries, same for tourism, and all the sectors of the blue economy and other than the blue economy as well. So investment is something that we encourage very much here in Zanzibar. We want to change to digital transformation. We are talking about having a technology hub, and we believe we want to do that with private sector, not everything to be done by government money. Yeah. We have very, very local way of fishing, and we are not getting much from the fishing industry here because it's non-existent, so to speak. What we need is a processing plant or a few processing plants in Unguja and Pemba. And for when we support these fishermen to get better yield, they have to have a market for that. So we thought it is important that we look into the whole value chain, yeah, of fishing, not only those who are doing fishing in the sea, but even those who are doing fish farming. And that is going to be big here because we have small entities, but many of them who are doing farming now of different species. We need to do something to Stone Town to prevent deterioration of the buildings at the moment. And for that reason, unlike many areas where tourism is just beach tourism, Zanzibar, we need to have the Stone Town as a part of our tourism. So it's important that we do something to make sure that we maintain what could be a very important part of our tourism. I think we would like very much to keep this going. Yeah, so maybe you could look into ways of how to support so that we don't fail to continue with it. Yeah.
Biggest program that we are preparing here in Tanzania for the whole coastal region and of course for Zanzibar as well is a big program on blue economy. That will be, I say big because for our size, usual size of projects, this will be a big one. It will be 110 million euros of grants and around 30 million euro of guarantees which are supposed to support private investment. We have been working on a number of programs that will start soon or will start next year. But as I said, we are now coming to a point in which your guidance would be very valuable, more than on the technical aspects, more about your vision for the development of Zanzibar in the coming years. Because that will influence the way we will organize our work. So we
Lengo la mkutano huu ni kuhamasishana kuhusu vyama vya akiba na mikopo, lakini pia kushare experience ya mambo ambayo yatafanyika kwenye vyama vya akiba na mikopo, kama vile kuangalia changamoto na namna gani ambapo tunaweza tukaenda. Na mwaka huu lengo la mkutano huu umejikita kwenye kujaribu kuinua vyama vya akiba na mikopo hasa baada ya tatizo la ugonjwa wa COVID corona ambayo imesumbua dunia kwa miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo wanaushirika wa akiba na mikopo wanakutana, wanajadili na kuweka mipango ya namna gani ya kuweza kwenda mbele zaidi. Lakini tumekuja Zanzibar kwa sababu pia tunahitaji pia kuhamasisha ushirika Zanzibar, kwa maana ya kwamba vile vyama vya akiba na mikopo vya Zanzibar viweze kushiriki vilivyo kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo katika kipindi hicho lengo letu litakuwa ni hilo, lakini tumefanya hivyo pia na kikao chetu hiki kina hakisi mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, wa kushirikiana katika kuwaendeleza wananchi wetu Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo kama ulivyoona na kama nilivyosema, kamati yetu na shughuli yetu yote hii inafanyika kwa pamoja kwa ofisi ya Mrajis Tanzania bara, lakini pia na wizara, I mean, na idara ya ushirika kwa upande wa Zanzibar.
Kupitia mkutano huu mkubwa ambao utafanyika, tunatarajia ufanyike hapa Zanzibar, naomba nitoe ushauri kwa vyama vya akiba na mikopo SACCOS vya Zanzibar Kujitokeza kwa wingi katika kufanya maombi ya kuja kushiriki katika mkutano huu, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza tayari mlango wa kuomba ushiriki umefunguliwa, lakini bado kwa vyama hivi vya Zanzibar havijajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwao, hii ni fursa na waitumie kuja kujifunza vitu mbalimbali watakavyoweza kuvitekeleza katika shughuli zao za kila siku kutoka kwa wenzetu ambao watakuja kutoka mataifa mbalimbali ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa huo ndio wito wangu kwao.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.